Rais wa Urusi Vladimir Putin amekubali mwaliko wa kuizuru Korea Kaskazini uliotolewa na kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un, wakati ambapo Korea Kusini imeelezea wasiwasi wake kuhusu mazungumzo ya ushirikiano ya kijeshi yaliyofanyika kati ya Kim na Putin. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA limeripoti leo kuwa Kim alitoa mwaliko huo kwa Putin jana jioni mwishoni mwa jukwaa la kiuchumi la mataifa ya mashariki huko Vladivostok. Kwa mujibu wa KCNA, Putin amekubali mwaliko huo kwa furaha na amethibitisha nia yake ya kuendeleza historia na utamaduni wa kirafiki kati ya nchi hizo mbili. Baada ya dhifa rasmi ya jana jioni iliyoandaliwa na Rais Putin kwenye mji wa Vostochny Cosmodrome, Kim aliondoka na kuelekea kwenye kituo kinachofuata. Hata hivyo, hakuna taarifa zaidi iliyotolewa. Ingawa Putin amesema Kim leo anatarajiwa kuvitembelea viwanda vya ndege vya kijeshi na vya kiraia katika mji wa Komsomolsk on Amur na kukagua meli za kikosi cha wanamaji cha Urusi zilizoko Vladivostok. Korea Kusini imeelezea wasiwasi na masikitiko yake kutokana na mkutano wa kilele baina ya Putin na Kim, ikisema uliangazia zaidi katika kuimarisha ushirikiano wa kijeshi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kusini Lim Son-yu amesema viongozi hao wawili waliotengwa na wenye silaha za nyuklia wamekuwa wakijipanga kuzidisha makabiliano na Marekani licha ya tahadhari iliyotolewa na jumuiya ya kimataifa.
북러 간 군사협력이 현실화
Urusi inapaswa kufahamu wazi kwamba iwapo itashirikiana kijeshi na Korea Kaskazini, hali hiyo inaweza kusababisha matokeo mabaya kwenye uhusiano kati ya Korea Kusini na Urusi.
분명히 인식해야 할 것입니다.
Wasiwasi wa Korea Kusini unaonyesha huenda Korea Kaskazini ikapokea silaha zenye teknolojia ya hali ya juu kutoka Urusi, zikiwemo zile zinazohusiana na satelaiti za kijeshi za kijasusi ambazo zinaweza kuongeza kitisho kinachowekwa na mpango wa nyuklia wa Kim. Korea Kusini imesema Korea Kaskazini na Urusi zitakabiliwa vikali iwapo zitakiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Marekani imeonya kuwa mkutano huo wa Jumatano kati ya Kim na Putin huenda ukasababisha kufikiwa kwa makubaliano ya kuipatia silaha Urusi katika vita vyake vya Ukraine. Jana Kim aliapa kuisaidia Urusi kwa kila hali katika vita vyake vya Ukraine, hatua iliyokosolewa vikali na Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusu uwezekano wa Korea Kaskazini kuipatia silaha Urusi. Urusi kwa upande wake imesema leo kuwa Marekani ni mnafiki kwa sababu yenyewe imesababisha machafuko na kupeleka silaha kwa washirika wake kote ulimwenguni. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatoli Antonov amesema Marekani haina haki ya kuifundisha Urusi jinsi ya kuishi.